Nawapenda kwa sababu nyinyi ni mashabiki wakubwa sana wa Lovey Dovey.
Tunakupenda pia.
Asante sana, tunakupenda pia.
Yes, and I'm happy to see you guys here. Nimefurahi sana kuwa na nyinyi. Na kuna siri nyingi nasikia mnazo za wake za watu. Ndio mambo ya lazima tu discuss. Inasemekana mnabeba sana wake za watu wakiwa wanaelekea labda guest au maloji au kwa wanaume tofauti na mume ambaye amemuoa. Hiyo imekaeje?
Hiyo imekaa kwenye majukumu ya kazi pia, kwa sababu sio watu wote utakaowabeba.
Na okay.
Unajua kama huu ni mke wa mtu ama huu ni mume wa mtu.
Nasikia nyinyi mnajua, yani unajua kabisa huyo, yani mpaka namba umesave. Yani kuna muda kabisa akikubipu unajua kuna sehemu anatakiwa kwenda.
Ya, zipo hizo mambo.
Sasa na mnajisikieje?
Kwa muda ule huwezi kujisikia vyovyote. Sema inakupo ukifikiria kwa upande mwingine inakuwa inauma kwamba ingekuwa ni mke wangu si kitu kizuri. Lakini inabidi ufanye kwa sababu wewe pia upo kazini na kuna kitu unapata kutoka kwa huyo abiria.
Kwa nasikia unampeleka unamsubiria we. Nasemekana mnasubiri kabisa, unamsubiria mtu huyo hapa.
Muda mwingine unamsubiria, muda mwingine anakwambia labda niache, utanifuata. Kwa hiyo akimaliza mambo yake anakupigia, unaenda unamfuata.
Na inasemekana muda mzuri wa wake za watu kuusaliti ndoa zao ni saa 5 asubuhi mpaka saa 9 mchana.
Muda ambao mumewe ameenda kazini.
Jamani, jamani. Kwa hiyo ni muda huo huo nilioutaja. 5 9.
Hujakosea sana, yani kuanzia labda wengine ni saa 3, saa 4, saa 5 mpaka hiyo saa 10 ndo mtu anakuwa mwisho wake wa kufanya hayo mambo. Kwa sababu unajua muda huu mume wangu anaweza kaa anarudi hivyo, lakini kwa muda katikati hapo anakuwa ndo muda wake ambao yupo free.
Anarudi nyumbani. Na wanaume pia wana hizo system ambao mnawabeba
Ya, wanazo.
za kwenda kwa watu wengine.
Lovey Dovey.